Na mtazamaji, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuna maneno ambayo aliweza kuzungumza hapo jana, na maneno haya yameweza kutoa hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii na miongoni mwa Wakenya wakijiuliza maswali kwamba huenda Uhuru ameamua kumruka Raila Amolo Odinga. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati nikupatie ukweli wa mambo. Kulingana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, alifunguka na kuweka wazi kwamba yeye kwa sasa hajihusishi na siasa za moja kwa moja, na akisema kwamba yeye hajihusishi na maandamano ya Azimio la Umoja. Ni maneno ambayo Uhuru aliweza kufichua na kuweka wazi kwamba yeye kama rais wa zamani alifichua kwamba yeye hajihusishi na maandamano ya Azimio la Umoja, akisema kwamba maandamano ambayo yanaongozwa na Raila Amolo Odinga ni maandamano ambayo Raila aliweza kuambia Uhuru kwamba maandamano hayo ni yanatoka kwa Wakenya ambao Wakenya wameweza kuwasilisha lalama zao kwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ili aweze kufanya maandamano. Na pia Uhuru alisema kwamba yeye yuko tayari kuweza kufanya mazungumzo na Ruto endapo tu Ruto atamuitisha kikao, lakini anasema kwamba kwa sasa Ruto hajaitisha kikao chochote kufanya na Uhuru Kenyatta, na kwa hivyo yeye hawezi akajiitisha kikao yeye mwenyewe wakati ambapo hajaweza kuitwa na Ruto kufanya mazungumzo. Ni maneno ambayo yamewacha Wakenya vinywa wazi wakisema kwamba huenda sasa Uhuru anaonekana kumsaliti Raila Amolo Odinga, ambapo anasema kwamba mbona amejitenga na mazungumzo ama amejitenga na maandamano ya Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba baadhi ya Wakenya walikuwa wanasema kwamba huenda Uhuru anafadhili maandamano ya Azimio la Umoja, lakini huenda mambo yakawa kivingine.